Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil qail iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad alqail innama bu'ithtu muallima. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi al-ba'th wan nushur. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Kamishna wa Elimu Dr. Mtahabwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Alhaji Nuhu Mruma, Mwenyekiti wetu wa IPC Sheikh Muhammad Qasim, Mkurugenzi wa Elimu BAKWATA Mwalimu Ali Abdallah Ali, Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Mheshimiwa Bi Kulthum, mashekhe wa mikoa, Shekhe Habib Makusanya kutoka Shinyanga na Shekhe Mlewa kutoka Kilimanjaro, na mashekhe wote wa wilaya mliopo, ndugu yangu Shekhe Kundecha, wawakilishi wote wa taasisi mbalimbali za serikali na binafsi, wadau wa elimu, wakuu wa mashule na vyuo, udororo ni mrefu, hadhira, wakina baba na wakina mama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikushukuru kwa kukubali kuhudhuria katika kongamano letu hili ambalo tumelipanga lifanyike leo, na tumshukuru mkubwa wako kwa kuruhusu kuhudhuria kongamano hili. Lakini pia nichukue nafasi kuipongeza serikali kwa kufanikisha maboresho ya sera ya elimu na mitaala, ambapo sasa elimu ya lazima kwa mtoto wa Kitanzania ni darasa la 12, yani kidato cha 4. Lakini pia nipongeze kwa kuanzishwa kwa mchepuo wa mafunzo ya kazi, mafunzo ya amali, ambapo mtoto huyu sasa atahitimu mafunzo ya lazima, yani basic education, akiwa na fani itakayomwezesha kuweza kujiajiri yeye mwenyewe.
Na hili ni tatizo kubwa sana ambalo tulilokuwa nalo. Lakini niendelee kutoa shukurani zangu kwa kuishukuru vile vile serikali kwa kuanza utekelezaji wa sera hii mpya ya mitaala ambayo imeboreshwa. Lakini kwa namna nyingine ya pekee ya namna ilivyoweza kutushirikisha na inavyoendelea vile vile kutushirikisha hatua kwa hatua. Tunayo haki ya kuishukuru serikali kwa hilo. Lakini pia tutoe tahnia, yani tunaishukuru serikali, lakini tunaipongeza serikali vile vile na Wizara ya Elimu kwa urasimishaji wa masomo ya dini mashuleni, kwa sababu ujenzi wa maadili ni jambo kubwa na ni majukumu yetu sote. Hata hivyo, pamoja na faida kubwa iliyoambatana na maboresho ya sera ya elimu na mitaala, kama unavyoelewa, kila jambo halikosi kuwa na changamoto. Kwa hiyo kuna changamoto kadhaa zilizonichukua mimi kama mufti wa Tanzania kupitia vyanzo mbalimbali na kuziona changamoto hizo. Nimeona hii sababu kubwa sana na ni busara vile vile kuitisha kongamano kama hili ambalo lina mjumuiko huu mnaouona hapa, ili kwa pamoja paweze kujadiliwa na iwezekane kuja kuelimishana kwa lengo la kupata ufumbuzi na kupata utatuzi wa changamoto hizo. Hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nikukaribishe na nikuombe uwe tayari kupokea maelezo rasmi kutoka kwa watu wa mada mbalimbali na pia wale wachangiaji mbalimbali watakaochangia katika kongamano hili. Ni matarajio yangu kwamba kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kongamano hili litakuwa lenye kubarikiwa na Mwenyezi Mungu atatuwafikisha kuweza kufikia yale ambayo tumeyakusudia. Lakini pia ni matarajio yangu kwamba utakayoyapata hapa utaweza kuyawakilisha kwenye mamlaka husika ili kuweza kupata ufumbuzi wa mbele zaidi. Karibu sana Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, na kabla sijafungua niwaeleze wadau na wote mliohudhuria, watu wa mada, watu wa taasisi mbalimbali na wale watakaokuwa wamechangia, upande wa kina baba na upande wa kina mama, kwamba haya ni mambo muhimu sana na ili kongamano ni kongamano muhimu sana. Hamtakiwi kuacha kitu katika kueleza. Muelezeni kila jambo ili tuweze kufikia mahala pazuri. Miaka mingi tumekuja na tumeendelea na mambo haya, lakini hatujawahi kupata fursa kama hii. Hii ni fursa, Waarabu wanaita alfursatu dhahabiyya athaminatu alwahida. Hii ndio fursa, ni golden chance, na hii ni ya pekee kabisa.
Hatuwezi kupata nafasi kama hii. Serikali imeweza kutupa fursa. Sasa fursa inategemea wewe mwenyewe unataka uifanyeje. Kuna mtu mwingine anapewa fursa afu hana uwezo wa kuitumia ile fursa. Na ilmu kwetu sisi kama Waislamu ndio kitu kilichotupotea. Ni kitu kilichotupotea. Kwa hiyo kila tukihitaji maendeleo hatuwezi kupata maendeleo kwa kupiga kelele na kuwa na maneno yasiyokuwa na maana. Elimu ndio kila kitu. Anasema ule msemaji mmoja mtaalamu wa kielimu wa kidini, anasema al-ilmu silahul umami wa nurul hadarat, yani elimu ndio silaha ya mataifa. Mataifa yote silaha yao ni elimu, na ndio nuru ya ustaarabu, wa nurul hadarat ndio nuru ya ustaarabu wote. Kwa hiyo kama tumepata nafasi kama hii tuitumie zaidi katika kufanikisha na kuwa na ari na uchungu kuona kwamba haya mambo lazima tuyasimamie. Likiongoka itakuwa tumeongoka sote, likiharibika limeharibika kwetu na tumeuharibu umma wote, na dhima hii tutakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili neno kama mufti inabidi litupe kwenu ili mpate kuelewa na mpate kulizingatia. Mwisho nichukue fursa hii baada ya kumpongeza na kumshukuru mgeni rasmi kulifungua kongamano hili rasmi kwa kusema kwamba kongamano limefunguliwa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na browse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia afu tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.